Wapendwa, haleluya. Kama we ni mhubiri utakuwa unaijua tabu ninayoipitia. Kuhubiri walishahubiri majembe, mateso yake yanatisha. Lakini pia unapoenda sijajua itakuwaje, lakini I don't know. Yaani ingewezekana mkialikwa wawili kwenye conference, wakati anahubiri mwenzako wewe baki hotelini. Yaani usiwepo pale. Maana unaendelea kufilisika ukiwa umekaa, yani unajiona namna unavyoishiwa hoja. Sijui mnanielewa eh? Yani sasa mimi nimefilisiwa tangu mzee Mwichi anaanza asubuhi. Yani nimefilisiwa. Kila anayesimama hapa anazungumza niliyoyaandaa. Mimi nimepewa masomo mawili. Somo la kwanza ni uamsho. Moto wa uamsho. Mzee amekuja hapa amepiga uamsho. Kuna alichobakisha? Kama umeshawaamsha watu, umewajaza na roho, umewaita na kwenye utumishi, wamewekewa na mikono, wametengwa kwenda shambani, watu 70, si wameelewa uamsho wao? Wewe unakuja kufanya nini sasa? Wapendwa, haleluya. Ya, lakini kwenye kapu la Mungu vipo vilivyosalia. Vipo vilivyosalia. Sasa mimi nitawaomba mtani, my dear brother director, niombe nimpate mtu wa kinanda akae pale. Mimi huwa napenda kuimba huku, huwa napenda kuhubiri huku naimba, kama haitakuwa usumbufu. Wanaume mtaitikia nikiimba? Na tumeshapongezwa hapa kwamba tunaimba vizuri. Hiyo ni kachumbari eh? Thank you very much. Kwa hiyo kaa hapo, alafu tembea na ki F2. Yaani usipande wala kushuka, na isiwe transposed. Hamjaelewa? Eti hata hatujaelewa. Jamani, Bwana asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Sasa wale watu wa media, uto tudude, uto ndio twa kurekodi uto. Unajua inabidi dunia ijue kuna kikao cha wanaume wa TAG Dodoma. Unajua kuna tu vikao kao fulani hivi huwa tunakaa. Sasa hili ndio baba lao hili. Yaani hiki sasa ndio kikao cha wanaume. Geukia jirani yako mwambie mwanaume. Geukia upande wa pili mwambie mwanaume. Sasa wale watu wa media kwenye kampeni kama hii tunaponyanyua ile mikono ya tunamtaka Bwana na nguvu zake, unanyanyua kabisa kamera yako inachukua kwa clip kamoja alafu tunakapost, dunia nzima inajua kuna kikao cha wanaume Dodoma. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wapendwa, nikisema hayo mimi ndiye mkurugenzi wa idara ya muziki na media zote na haya makamera yote, kwa hiyo najua ninachoongea. Na tunataka, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa teknolojia, vitu viende. Visikae kwenye hizi kuta nne. Tunalo kanisa hapa na tuna kanisa liko nje huko linaitwa lisilo na kuta. Kwa hiyo vitu viende vijulikane what is happening in Tanzania Assemblies of God. Semeni amen. Sasa tusalimiane salamu yetu ya mkakati. Tunasalimiana salamu ya mkakati. Tunasalimiana salamu ya mkakati. Si ni sawa jamani? Mizigo yako yote unaweka chini. Naomba nimnukuu Baba Askofu Mkuu, huwa anasema tuungurume kama simba wa Morogoro. Yaani kwa nini anataka wa Morogoro? Yaani hata kama unakotokea wewe kwako kuna mbuga za wanyama, achana nazo. Tunazungumza mbuga iliyoko kwa Baba Morogoro. Semeni amen. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake pamoja na Bwana. Nisaidie kumwambia jirani yako makuu yanatendeka. Mwambie wa upande wa pili makuu yanatendeka. Mwambie ndani ya haya makuu na wewe umekuwa mkurugenzi. Mwambie yanatendeka kwa jina la Yesu. Sema yanatendeka kwa jina la Yesu. Wanaonielewa wapige kelele za shangwe kwa Yesu. Asante sana. Sasa nilipewa kibali asubuhi na mkurugenzi mkuu ni kufundishe kwanza tupige kale kwa wanaume. Wanaume! Come on, tuongeze ka nguvu. Wanaume!
CMF. Come on, hii raha hii raha sana hii. Mwambie jirani yako imefufuka kwa jina la Yesu. Mwambie usituzike wenzako tumefufuka. Mwambie usituzike tumefufuka. Vigelegele kwa Yesu aliye hai. Haya, nyanyua mikono yako miwili, weka namna hii, weka namna hii, weka namna hii, weka namna hii. Mimi nitasema tumewaka, unaitikia kwa nguvu, hatuzimiki. Tumewaka. CMF tumewaka. Come on, ongeza sauti na nyanyua mikono uwe moto uende juu. Safi kabisa. CMF tumewaka. Hatuzimiki. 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 Watembelee watu watano, waambie tumewaka, usituzimishe kwa jina la Yesu. Waambie watano, make sure wako watano, hatuzimiki sisi. Waambie tumewaka, usituzimishe kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, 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 yes. Yes. Vigelegele. Unaweza. Unaweza, hakuna la kukushinda. Hey, Yesu. Unaweza Bwana.
Unaweza.
Makofi ya namna hii juu.
Unaweza.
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 Come on.
Unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu.
Weka makofi mawili tu namna hii. Piga makofi na vigelegele na makofi na kelele kwa Yesu. Sema unaweza.
Unaweza. Unaweza. Unaweza. Unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu.
Imba unaweza.
Unaweza. Unaweza. Unaweza. Unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu.
Sema unaweza.
Unaweza. Unaweza. Unaweza. Unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu.
Unastahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Umestahili Baba.
Sema umestahili Baba.
Umestahili Yesu.
Imba umestahili Baba.
Umestahili Yesu.
Sema umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Umestahili Baba. Tutapiga kelele hatuachi.
Come on.
Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta.
Hey!
Tutapiga kelele hatuachi.
Come on. Come on.
Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta.
Sema
Umestahili Yesu.
umestahili Baba.
Umestahili Baba.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Umestahili Baba.
Fundishe moto wa uamsho. Nisaidie kusema moto wa uamsho. Sasa nina kiberiti hapa. Alafu nina kuni, sema kuni. Yaani hapa tunachojifunza, nitakufundisha, nitakupa kuni, nitakueleza kuni chache ambazo tutaondoka nazo leo. Nisaidie kusema amen. Nina kiberiti na nina kuni. Kwa sababu ninatakiwa kuzungumza kuhusu moto. Moto wa nini? Wa uamsho. Sasa mimi nitazungumza, nitakupa tafsiri fupi ya moto na nitakupa tafsiri ya uamsho. Alafu nitajikita kwenye viashiria vya uamsho. Nisaidie kusema amen. Alafu tutaangalia sasa, nitakuja na neno kubwa linaloitwa ni lazima tuamke, ni lazima tuendelee mbele na ni lazima tulete matokeo. Nisaidie kusema amen. Amen iwe kubwa zaidi, sema amen. Ongeza amina kubwa, amen. Mkurugenzi, Mungu akubariki sana. Nikiangalia haya yanayotokea hapa natiwa moyo na idara yangu. Yaani naona kumbe niendelee kujitia nguvu. Kama miaka 12 ndio leo mnashangaa haijawahi kutokea, hatujawahi kuona kongamano kubwa namna hii. Kwa hiyo kumbe na mimi niendelee kujitia nguvu. Nimewasikia hapa mkurugenzi mkuu anayemaliza muda wake anaposalimia anasema kwa miaka 12 hawakumbuki ni lini waliwahi kupata posho. Hawakupata kabisa. Kwa hiyo hii inanitia moyo kwamba niendelee mbele. Kumbe DMS itaenda. Tunisikieni amen. Mimi nakushukuru sana. Asante sana. Ninajifunza vingi hapa. Najifunza vitu vingi sana. Lakini pia nimejifunza kumbe ndani ya CMF kuna kwaya zinatisha. Nimeona hiyo. Nimeiona hiyo. Nimeona kwaya toka Tunduma, toka Singida, toka Songwe, toka Arusha, toka Njombe, toka Mbeya. Sijajua kama kutoka Dar ipo, maana ipo. Bwana, iimbe tafadhali. Hapo safi. Safi kabisa. Kwa kweli ningeenda kufanya kikao na mkurugenzi wangu wa jimbo wa DM, eti wa DMS tena. Wa CMF wa majimbo sasa. Naongelea majimbo yote ya Dar. Nikawatia tu moyo jamani, sikuiona kwaya kutoka huku ukanda wetu huku. Sasa kama kwaya zipo kutoka Dar, excellent. Safi kabisa. Wapendwa, Bwana asifiwe. Lakini nimefurahi sana. Sijui ni wakati upi niliwahi kuona idadi ya maaskofu kubwa kama niliyoiona kwenye conference hii ya wanaume. Hii imenishangaza na imenitia moyo sana. Hii bado inanisaidia kujua kumbe bado niendelee mbele, mazuri yako mbele. Jamani, Bwana asifiwe. Mababa askofu, Mungu awabariki sana. This is marvelous. Asanteni sana. Hii inatutia moyo kwa kweli. Tunaona namna ambavyo idara ziko salama majimboni. Ziko salama sana. Na kabla sijaanza kuhubiri, naitwa Timothy Mwita, Mkuria aliyeokoka kwa neema ya Yesu. Sio wengi sana, wapo waliookoka, sio wengi sana waliopata neema pia ya kuhudumu kama wahubiri wa Injili. Kwa hiyo mimi naona nina neema kubwa kupata hii fursa ya kumtumikia Mungu madhabahuni. Baba yangu hakuniandaa kuwa mchungaji, aliniandaa kuwa mgomvi na mkorofi, na alinifundisha ngumi na akanielekeza kupigana na akanionya, akaniambia mtoto wa kiume wa Kikurya hapigwi, akarudisha machozi nyumbani, huwa anarudisha kesi. Na siku hiyo nilikuwa nimepigwa, nilipopigwa sawa sawa, nimerudi nyumbani, nilikuja nalia, akaniuliza nini kimetokea, nikamwambia nimepigwa na nani, nikamtaja aliyenipiga, baba namfahamu, kama nyumba ya 4 ya 5 kutoka nyumbani kwetu. Akaniambia haya, kumbe yule anaweza akakupiga. Nikajua nimezaa mwanaume, kumbe nimezaa matatizo. Akasema unafahamu wewe ni Mkuria? Nikamwambia ndio. Akasema Mkuria hapigwi, na Mkuria huwa arudishi machozi nyumbani. Kanuni ya Mkuria anarudisha kesi. Sasa nakuomba nisaidie kitu. Akaniagiza fimbo yake. Nikaileta fimbo yake nikijua tunaenda kumtafuta aliyenipiga. Ilikuwa tofauti. Nikawekwa chini nikapigwa vitano vya maana. Akaniambia futa machozi, nenda kapigane, karudishe kesi nyumbani. Kwa nilijitahidi, nikagundua kumbe kupigwa ni uzembe. Nilijitia nguvu, sasa sijui ni katika nani, maana sio, nafikiri ni katika baba. Nilijitia nguvu katika baba, nikaenda vitani, nikapambana na yule jamaa, nilimpiga.
Na kwa kweli alikuja nyumbani ameshikiliwa na wazazi wake akiwa hoi. Kesi. Walipogonga baba akasema hiyo kesi inakuja, nilitamani ije. Kwa hiyo mimi nimekaa pale, baba nasikia tu oh, jamani watoto hawa nini kimetokea? Oh. Na yeye mwenyewe ndo aliagiza kesi. Kwa mimi sikuandaliwa kuwa mchungaji. Mamangu alikuwa anauza pombe za kienyeji, na kwa bahati sijui ni ipi, sijui ni nzuri au ni mbaya, akagundua mimi nikizigusa pombe zake mapema kabla ya mtu yeyote, zikiuzwa zinaisha mapema, hazidodi, hazishindi ndani. Kwa hiyo akawa akiivisha pombe. Mimi mtoto mdogo kabisa ndo bado naanza, kabla sijaanza primary na nikiwa nimeanza shule ya msingi, naamshwa alfajiri saa 12 kabla wakati walevi wameanza kuja nyumbani, hatoi chochote, naamshwa. Wakati mwingine najiuliza kuna nini? We amka mama, kuna nini? Kunywa. Kwa hiyo nanyweshwa ili kusaidia kusafisha nyota. Thank you. Kusafisha nyota. Na nikawa kweli nikinywa hivyo zinauzwa, zinaisha mapema. Ikaenda hiyo habari ikaenea. Majirani wakamuuliza mama, pombe zako siku hizi unauza nyingi na zinaisha mapema, hazidodi. Sijajua kama kudoda kunaeleweka vizuri, hicho Kiswahili kinajulikana. Asante sana. Mama akawaambia, wakamuuliza siri ni nini? Akamwambia sina chochote ila ni yule mwanangu wa kiume, akanitaja jina. Sasa mama wa kwanza aliyekuwa rafiki yake wa karibu alipoivisha pombe akaja nyumbani. Akamwambia unaweza ukaniazima mwanao? Unajua watu wa Mungu nisikilize nikwambie kitu. Unaweza ukamuona mtu madhabahuni hapa ukafikiri alizaliwa kwenye chombo cha sadaka. Na suti tunayo na katai tumefunga. No. Kuna mchakato mkubwa sana umefanyika kufika hapa. Yeah. Kwa hiyo nikapelekwa nikaenda nikaonja kwa huyo jirani. Habari zikaenda kwa jirani wa pili, habari zikaenda kwa jirani wa tatu. Nakumbuka naingia darasa la pili, nimekuwa mwonja pombe wa kijiji chetu chote. Sasa angalia hiyo combination, baba ananifundisha nikapigane nilete nini nyumbani? Kesi. Mama ananielekeza kuonja nini? Kaka yangu alikuwa mpiganaji wa ngumi. Kwa hiyo akanifundisha kupigana ngumi. Akanibebesha chuma katika umri mdogo sana. Kifua kikabadilika, kikawa kikubwa, nikawa nabeba chuma kweli kweli, yani. Kwa hiyo naandaliwa. Sikuwa naandaliwa kuwa mchungaji, sikuwa naandaliwa kwa mtu wa microphone hata kidogo. Yeah, kwa hiyo nilipookoka nikaingia kanisani ndio niligundua hata kuimba sijui. Sikuwa najua kama sijui kuimba. Kwa hiyo hata mwalimu wangu wa kwanza wa kwaya alinifukuza kwenye kwaya. Akaniambia sauti yangu haifundishiki. Nilikuwa napenda sauti ya pili. Kwa hiyo nimekaa sauti ya pili. Naipenda ila siijui. Kwa hiyo wakati anaimbisha wimbo tumejaribisha kidogo. Wakaimbisha, sauti zilikuwa nne, ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Baadaye akawanyamazisha sauti ya nne, akanyamazisha sauti ya kwanza, ikabaki ya pili na ya tatu. Baadaye akawanyamazisha ya tatu, tukabaki sisi. Sikuwa najua kumbe anatafuta mchawi wa kwaya. Tulipoimba sasa ndio akagundua, akaniambia wewe huwezi kuimba. Akanitoa kwenye kile kiti cha sauti ya pili, akanipeleka kiti cha sauti ya benchi la tano. Akaniambia utaimba sauti ya tano kuanzia leo. Sasa haijawahi kuwepo sauti ya tano. Kwa hiyo tafsiri yake ni kama vile mimi nimekuwa disqualified kwenye huduma ya nini? Yaani leo eti huyu aliyekuwa disqualified ndio mkurugenzi mkuu. Sijui kama umeelewa sawa sawa. Umeelewa? Ni maajabu haya. Haya ni maajabu kabisa. Na sisi kwetu huko hakuna waimbaji. Unajua hata Ukuriani hamna waimbaji. Kwani nani amewika huko? Hata Bongo Flava tu. Hamna. Kanda maalum kule ni kazi, vita ni vita. Vita ni vita mbani, si ndio? Kwa hiyo leo hii ukiona tunamtumikia Mungu ni neema. Mwisho nimshukuru sana Baba Askofu Mkuu ambaye mimi naendelea kumjifunza. Mimi uchungaji wangu mimi nimesimikwa rasmi mwaka 2010 na yeye ndiye aliyenipaka mafuta hayo. Nimeenda Bible School mwaka 2006 baada ya kuwa nimepokea wito mwaka 2000, lakini nilipokea wito nikiwa kazini, kwa hiyo nilichelewa kidogo. Sina muda wa kusimulia hayo. Kwa 2006 nilienda Bible College.
Na nilikuja hapa. Nikiwa hapa mwaka 2006 nikamaliza 2008, 2009 nikaanza huduma nikiwa chini ya mzee wangu Isabu kule Mwanza. Najua kuna ndugu zangu wengi wanatoka kanda ya Ziwa wako hapa. Nimekaa kwa mzee Isabu kwa muda wa kutosha, nikaondoka 2010 nikarudi chini ya mchungaji Huruma Nkone. Kwa hiyo nikawekewa mikono ya kuwa mchungaji, I mean ya kusimikwa rasmi kama reverend kwenye ukumbi wa Chimwaga pale chini ya Mtokambali. Kwa hiyo kwangu mimi askofu mkuu ambaye ninaweza nikasimulia maisha yangu na yake ni askofu mkuu Mtokambali. Leadership yangu imejengwa na Bishop Mtokambali. Namuona kiongozi wa kutisha, wa kutisha sana, mwenye maono, anayempenda Mungu, focused. Tangu nimemuona kwa mara ya kwanza mpaka leo, ile kiu na shauku niliyoiona kwenye macho yake naiona kila siku. Analichunga kanisa mpaka la kitongojini huko pembeni huko. Yaani ana taarifa za kanisa lote la TAG. Wapendwa, Bwana asifiwe. Come on, Bwana asifiwe. Ninamjifunza sana na naiona future ya ajabu sana ya TAG. Ya ajabu sana. Yeah, kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kupata neema ya kutumika ndani ya kanisa la TAG. Yeah. Najisikia fahari na I feel proud to be a pastor in a Tanzania Assemblies of God. Kanisa lenye mifumo ambalo linaongozeka, lina utawala, lina uongozi, lakini ni la kiroho. Ni la kiroho. Wachungaji wake sio wavivu, ni wahubiri wa neno na wanatoa pepo na wanatembeza viwete. Saidieni kusema amen. Asante sana. Niombe sasa twende, maana nishaanza, nasikia moto hapa, nasikia moto ushaanza hapa kwangu. Kwa mimi nina masomo mawili. La kwanza ni moto wa uamsho. Nisaidie kusema moto wa uamsho. Wakati najaribu kusoma kwenye dictionary moto ni nini, nikagundua moto ni myeyuko wa kikemia. Ni myeyuko wa kikemia ambao nyenzo zake fulani, sasa zinaweza zikawa zaidi ya nyenzo moja, nyenzo zake zinapokutanishwa zikakutanishwa na mlipuko wa oxygen, huo mlipuko unaokusudiwa huwa unatoka, na ukitoka huwa unasababisha mwanga, joto na moshi. Hii ni maana ya moto. Aha. Kwa hiyo nikagundua kumbe moto hauwezi kutokea bila kuni. Maana kwenye mabano huyu mtu wa dictionary anatuambia aina hiyo ni sawa na kuni au gesi vinapowekwa pamoja vikilipuliwa moto hutokea. Fire is the rapid oxidation of a material in a combustion which releasing light, heat and smoke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aha. Nikagundua okay, kumbe moto ni matokeo ya msuguano na mlipuko wa some materials zaidi ya moja. Zinapokutanishwa moto hutokea. Na ukitokea sisi tunachoona, tunaona matokeo ya ule moto ambao tutauona mwanga. Kwa tukiona mwanga ni matokeo ya mchakato ulioanza nyuma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Come on, jina la Bwana libarikiwe. Aha. Tukiona mwanga, tukaona joto, tukaona moshi, ni matokeo. Kwa hiyo nikasema okay, basi nifanye hiki kiberiti ni moja kati ya hizo materials mbili hizo, na nifanye hii karatasi kuwa kuni, alafu zikutanishwe pamoja ili tuone what is happening. Aha. Haka. Okay. Aha. Sasa moto unapoanza kuwaka hivi, kilichowasha kimewekwa pembeni tayari, hiki kimepokea. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunaona moto kwa maana ya mwanga, tunaona moshi, lakini mimi niliye karibu hapa nasikia joto. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ni matokeo ya huo mchakato wa mwanzo kabla ya mwanga kutokea. Wanaonielewa nisaidieni kusema amen. Wanaume tumekutana hapa, tumekuja kuwashwa, sema kuwashwa. Ehe. Sasa aina ya kuni na hicho kiberiti chenyewe, whether ni cha gesi au ni cha kawaida, kinachotusaidia ni haya unayoendelea kuyasikia tangu umekanyaga hapa. Praise the name of God. Come on, jina la Bwana libarikiwe. Nimesema jina la Bwana libarikiwe. Asante sana. Shemasi atatusaidia kufuta hapa baadaye.
Maana vyote ni watumishi wa Bwana, si sawa eh? Sasa nataka twende kidogo tuangalie moto wa uamsho kwa kusoma andiko letu la msingi kutoka Habakuki sura ya 3 mstari wa 2. Habakuki sura ya 3 mstari wa 2. Nitakupa tu kama utangulizi, maana tunaendelea kesho. Tunaendelea kesho. Nitakupa tu kama utangulizi, na inawezekana nikaingia kwenye kale kitu kazito nilikokuwa nimekusudia tuende nako, lakini tuanze kwanza utangulizi, tuangalie uamsho, umoto wa uamsho. Nimekupa tafsiri ya moto, nataka sasa nikupe tafsiri ya uamsho, lakini tuanze na Habakuki sura ya 3 mstari wa 2. Tunaweza kuwa projected hapa kidogo tafadhali? Nataka tusome pamoja maneno haya. Tusome pamoja maneno haya. Nataka tusome wote maneno haya. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikukaribishe wewe uliyeko hapa, lakini tumkaribishe na yule aliyeko mbali. Ninazingatia tuna maelfu ya watu wanafuatilia ibada. Niwashukuru sana NYTV, niwashukuru sana TAG Online TV, niwashukuru sana na wengine wote na vyombo vingine vyote vinavyorusha. Nikutie moyo wewe uliyeko hapa, unaweza ukamsaidia mwingine aliyeko mbali akaona kinachoendelea. Baada ya hapa nenda kashare hizi link. Haya mafundisho yasibaki hapa ndani, yaende mbali ili yatusaidie. Na by the way, brother Mr. Director Ignas, umefanya jambo zuri sana. Wakati unazungumza kuhusu ndoa, nikakumbuka mimi natakiwa kuzungumza juu ya mwanaume kurudi kwenye msingi. Nikashangaa sana wakati nalisoma andiko la Mathayo 19, wakati Yesu anajaribiwa, maana alikuwa anajaribiwa alipokuwa anaulizwa swali la kudivorce. Maandiko yanaonyesha kabisa walimuuliza kwa sababu walitaka kumjaribu. Wakati anajibu, alijibu vizuri sana. Akaambia, kwani hamjasoma tangu mwanzo ilivyokuwa? Sasa alijibu majibu matatu, niende haraka maana huko sio kwangu. Wakati anajibu akaeleza tu, akaambia kwa nini Musa, naye akaijibu ya Musa. Mwisho ndo anamwambia inawezekana kutokea hili isipokuwa kwa nini? Kwa uasherati. Sasa neno uasherati unaotajwa pale, mara nyingine tuna tafsiri tofauti. Wakati naangalia asili ya lile neno uasherati nikagundua ni ponoe kwa Kiebrania. Ponoe maana yake ni uasherati unaofanywa na watu wasiooa wala kuolewa. Sawa na kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, maandiko yanaonyesha kuanzia mstari wa 18, Yusufu alipokuwa amemposa Mariamu akagundua ni mjamzito, yeye akaona si mwaminifu. Kwa hiyo akakusudia kumwacha kwa siri kwa kuwa alikuwa mwadilifu. Hii ina tafsiri nini? Tafsiri yake ni kwamba kumbe hakuna uchumba unaoruhusu watu kukutana kimwili. Ndio maana na yeye anajaribu kututafsiria, na hayo yako kwenye Agano Jipya. Anaona kumbe kama ni mjamzito na hatujakutana na haturuhusiwi, na achana naye. Mojawapo ya sifa za uadilifu wa Yusufu ni kutokutana na Mariamu kimwili. Sasa kule kukutana kunakotajwa pale na anapomdivorce pale, maana ile ndio divorce ambayo Yesu anazungumza kwenye Mathayo 19. Anapomdivorce pale, anamdivorce kwa sababu ya huo uasherati. Maana uasherati ni tendo linalofanywa na watu ambao hawajaingia kwenye ndoa. Wapendwa, niitikieni amen. Kama ndivyo, maana yake anazuia waliokwisha kwenye ndoa, hilo jambo halipo. Yani haiwezekani kuwa divorced, haiwezekani kuachana. Kwa hiyo kama haiwezekani kuachana, wanaoachana ni wachumba. Ni wachumba, kama vile Yusufu anavyotaka kumdivorce yule. Jamani, sijui kama naeleweka ninachoongea. Kwa hiyo maana yake, yani kama kuna namna ulikuwa unatiwa moyo, naweza nikamwacha. Biblia haisemi, haina mahali, hairuhusu. Hairuhusu. Wanaonielewa waseme amen. Mwambie jirani yako kikao cha wanaume. Nataka kasauti kaungurume. Mwambie jirani yako hiki ni kikao cha wanaume. Mwambie. Asante sana. Wanaume. Na ningetamani tungekuwa na mabango tungeandika kule nje zile caution. Men at work. Wasipite pite watoto, wasipite pite chochote kisipite, maana wanaume wako wapi? Kazini. Wana kikao wanaume, wako kwenye kikao. Praise the name of God. Hiki ni kikao cha wanaume. Kikao cha wanaume. Sema tu kuna vitu tuna miss. Kuna vitu tuna miss. Sauti zote zinaimba mono, yani zinaimba nzito, hamna kale kakika juu. Angalau nilikuwa na wakati anahubiri jamaa yangu nilikuwa namsikia mama mmoja wapo katika hao mama, natiwa moyo wanawake wapo, maana wanaume wako yani wenyewe ni wametulia tu. Wanasubiri point ndio waitikie amen. Ila kuna kasauti kanaitikia, tunaona angalau kuna uhai. Jamani semeni amen. Habakuki 3:2. Tuanze na hilo andiko, twende mbele sasa. Mtu wa projector, twende sasa mara moja. Tusome pamoja kwa sauti. 1 2 twende. E Bwana, Nimesikia habari zako nami naogopa. Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Tunaweza kurudia tena. Moja, mbili, twende. Ehe. Ehe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu na alibariki neno lake. Tunapojadili juu ya uamsho, andika sasa maneno yafuatayo. Uamsho ni mchakato wa kurudishwa katika uhai ama uzima uliopotea. Uamsho ni mchakato wa kurudishwa au wa kurejea katika uhai ama uzima uliopotea. Ukiangalia tafsiri za uamsho na aina za uamsho ziko kadhaa. Mimi niliangalia kubwa mbili, uamsho wa kijamii na uamsho wa kiroho. Uamsho wa kijamii na uamsho wa kiroho. Uamsho wa kijamii ni pale ambapo jamii, wananzengo, raia wanarejea kwenye makubaliano yao ya msingi. Tulikubaliana kujenga kisima, mbona tumeacha? Tulikubaliana kutengeneza barabara, mbona tumeacha? Tulikubaliana kukamilisha ujenzi wa hospitali, mbona tumerudisha mikono nyuma? Tulikubaliana tufanye vikao vya mara kwa mara mashuleni watoto wetu wanakosoma. Hayo yalikuwa ni makubaliano ya kijamii yaliyofanywa na wanajamii wa eneo husika. Yanapokuwa seized, yanapoachwa, akatokea mtu akawarejesha kwenye makubaliano ya msingi waliokuwa wamekubaliana nayo, maana yake wanaamshwa, they are revived. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema jina la Bwana libarikiwe. Lakini mimi ninajikita kwenye uamsho wa kiroho, uamsho ambao nia na makusudi ni mimi na wewe kurejea kwenye uhai na uzima uliopotea. Tutaendelea vizuri sana, utaelewa vizuri tu mbele, tutakuwa na mifano ya kutosha. Aha. Namba mbili, uamsho ni kurejea au kurejesha kile kitu kizuri au chema tulichokipoteza katika ulimwengu wa roho. Uamsho ni kurejea au kurejesha kwa kile kitu chema ama kizuri tulichokipoteza katika ulimwengu wa roho. Namba tatu, uamsho ni kuanza upya. Uamsho ni kuanza upya. Kuna wimbo tumekuwa tunaimba, narudi, narudi, tunaenda pamoja, kutoka mbali. Sasa unikaribishe. Haleluya. Sasa narudi. Tuimbe kwa sauti pamoja. Sema narudi Bwana. Nataka niwasikie wapendwa. Haleluya.
Toka mbali.
Imba sasa.
Sasa unikaribishe.
Haleluya.
Sasa narudi.
Huyo anayerudi maana yake kuna mahali alikuwa akaondoka. Ndio maana ya kurudi.
Kama ungekuwa hujawahi kufika unasema ndio nakwenda, tungeimba nakwenda, nakwenda Dodoma, maana sijawahi kufika Dodoma. Naomba wenyeji mnipoke. Oh, sasa nakwenda. Jamani, haleluya. Lakini kwa kuwa ulikuwagapo Dodoma, umenipokea eh? Kwa kuwa ulikuwagapo Dodoma ukaondoka, sasa unachofanya ni kufanyaje? Ni kurudi. Nisaidie kumshika jirani yako mkono, mwambie turudi. Mwambie turudi. Jina la Bwana libarikiwe. Come on, jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunataka tuangalie viashiria vya huko kurudi, na mimi nimeziita kuni za uamsho zinazoleta huo moto wa uamsho. Tumeona kiberiti, tumeona karatasi, tumeona kuni, tumeona materials. Hebu tuangalie hivi, tukitaka kuzijua dalili za anayerudi tunaona nini? Kuna viashiria gani? Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Come on, jina la Bwana libarikiwe sana. Hili somo lina mambo makubwa matano. Lina mambo makubwa matano. Kabla hujaanza hizo kuni, yaandike haya matano. Unaweza ukajiuliza hivi, is there a reason for a person like me, a spiritual grown-up person, a pastor, a bishop, to learn about revival? Unaweza ukajiuliza hivi, mtu niliyekomaa kiroho kama mimi, nimeokoka 78, hivi kuna sababu ya mimi kujifunza uamsho? Nataka nikutie moyo, iko sababu kwa jina la Yesu. Na mimi katika kuusoma mpango mkakati nimegundua, yani hiki kitabu cha mpango mkakati nimegundua yanayofanyika yote ndani ya hii miaka 13 yanatakiwa kuchagiza juu ya nini? Ya uamsho. Kwa sababu msingi wetu ni uamsho. Ndani ya miaka hii 13 juu ya kazi kubwa tunatakiwa kuifanya ni kuamka, ni kuamka katika maeneo yote, na tunayo makubwa matano. Nisaidie kusema amen. Tuamke huko. Kwa hiyo yote yanayofanyika, yanayofundishwa yanaelekeza kwenye kuamka kwetu. Praise the name of God. Come on, jina la Bwana libarikiwe. Unajua ile salamu ya miaka 13 ya moto wa uamsho sio statement ya kuleta utulivu kwenye kelele. Yani hatusemi hii kuwafanya watu watulie, tupate attention zao. Tunakiri. Tunakiri tunachotaka, na tukikiri tunachotaka kwa hakika tutakiona. Saidieni kusema amen. Sasa yako mambo matano kabla sijakupa kuni. Kwa nini unajifunza uamsho? Namba 1, ndilo hitaji la wakati. Uamsho ndilo hitaji la wakati. Namba 2, kwa nini tunajifunza kuhusu uamsho? Tunajifunza kuhusu uamsho kwa sababu hali tulionayo ya kiroho. Napenda sana hii statement. Hali tulionayo ya kiroho, sio ya kisiasa, sio ya kiuchumi, sio ya kidini, sio ya kitaaluma. Hali tulionayo ya kiroho inahitaji maamuzi ya makusudi ya mabadiliko. Hali tulionayo ya kiroho. Ukiwasikiliza wanasiasa utasikia, jamani, hali tulionayo kisiasa katika nchi yetu, tafadhali twende 1 2 3. Kuna hali wanayo. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa siasa kuna namna ya kuyapima mambo. Mimi niko hapa kuleta uamsho wa kiroho. Praise the name of God. Kwa nini ni lazima tujifunze juu ya uamsho? Kwa sababu hali tulionayo ya kiroho inahitaji maamuzi ya makusudi ya mabadiliko. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema jina la Bwana libarikiwe. Na hayo mabadiliko, nataka nikutie moyo, hayaanzi na mtu mwingine, yanaanza na wewe uliyekaa hapo na mimi niliyekaa hapa. Hayaanzi na yule mwana CMF aliyebaki Tabora, aliyebaki Dar es Salaam, aliyebaki Nyamirembe kule kijijini kwetu. No, yanaanza na wewe na mimi tulioko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema jina la Bwana libarikiwe. Namba 3, kwa nini lazima tujifunze juu ya uamsho? Ni kwa sababu uamsho ndicho kiberiti cha kuteketeza msitu wa uovu uliozunguka katikati yetu. Uamsho Ndicho kiberiti cha kuteketezea msitu wa uovu uliotuzunguka katikati yetu. Unaweza ukaenda ukafanya masters degree, ukafanya PhD. Sasa hivi vijana wana masters, vijana wana PhD. Kwa hiyo unagundua elimu haitoshi kuondoa huo uovu unaotuzunguka. Haitoshi. Unaweza ukasema nataka kununua gari kali, nikipita vijana waseme gari kali, unapaki kuna dogo analo lile gari. Mwaka jana, sijui ilikuwa mwaka jana ile nimepata neema, nilikuwa nchi fulani nikapelekwa kwenye yadi ya magari. Nilipofika kwenye ile yadi ya magari nikashangaa. Yule bwana akaniambia hapa hatuna gari linaloanzia milioni 900 kurudi chini. Naongelea fedha ya Kitanzania. Yaani hawana, yadi yao haina gari la milioni 900 kurudi chini. Hawana. Gari la bei ya chini ilikuwa ni 1.6 billion. Bilioni 1 na milioni 600 ndio gari la kwanza. Na mimi sasa kuna wakati unaamua kujitutumua tu. Nikaliangalia gari moja hivi wakaniambia hili ni bilioni 3 na milioni 200. Nikamwambia shilingi ngapi? Nikawauliza matumizi yake, wakaniwashia na kuniwashia, nikaingia ndani. Kabla hatujaongea wakanipa kahawa ya gharama ya juu. Mwambie jirani yako kikao cha wanaume. Yaani kuna wakati inabidi upige mkwara hali ya hewa. Yaani hali ya hewa ijue kabisa hapa kuna mwanaume anapita. Nikakaa nikapewa kahawa ya gharama ya juu. Akaitwa bosi mwenye mamlaka ya mwisho kwenye ile kampuni aje aongee na mimi. Na walivyonicheki ni mweusi, wakajua huyu jamaa ana hela kutoka Afrika. Wakanielekeza matumizi ya lile gari, namna ya kuliendesha, bilioni 3 na milioni 200. Hivi mnanielewa vizuri eh? Unaweza ukanunua hilo na bado vijana wasiache dhambi, haimalizi dhambi hiyo gari. Tunachokihitaji ni kiberiti cha uamsho cha kuondolea uovu unaotuzingira katikati ya maisha yetu. Wanaonielewa nisaidie kusema amen. Na mimi ninaiona kama TAG inakuja kuwa mwarobaini wa tatizo la dhambi za Tanzania, East Africa na Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Wanaonielewa semeni amen. Namba nne. Kwa nini ni lazima tujifunze juu ya uamsho? Ni kwa sababu Yesu yuko karibu kurudi. Yesu yuko karibu kurudi. Tusijisahaulishe hilo. Yesu yuko karibu kurudi. Na akija, tutaendelea hapo mbele, na anapokuja, yani kurudi kwake, anakuja kuwachukua walio hai kiroho. Na sababu za kwa nini ni lazima tujifunze juu ya uamsho. Tunajifunza juu ya uamsho kwa sababu Yesu yuko karibu kurudi, na kurudi kwake anakuja kuwachukua wale walio hai kiroho. Praise the name of God. Namba tano. Naamini siendi haraka, si tuko sawa? Asante sana. Namba tano, kwa nini ni lazima tujifunze juu ya uamsho? Ni ili kunirudisha mimi mahali pangu pa hofu ya Mungu. Yaani ninalazimika na ninapaswa kujifunza juu ya uamsho kwa sababu ili mimi, sio washirika wangu kanisani, sio section, sio jimbo langu, sio kanisa la nchi, mimi, you as an individual, kukurudisha mahala pako pa hofu ya Mungu. Mtu mwenye hofu ya Mungu anajulikana. Mtu mwenye kicho anajulikana. Namna anavyoheshimu mamlaka tunajua huyu ana hofu ya Mungu. Namna anavyoihendo madhabahu, namna anavyohendo uwepo wa Bwana tunajua. Namna anavyohendo huduma na utumishi tunajua. Sasa hii inanirudisha mimi na wewe kwenye kicho hicho cha hofu ya Mungu kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Come on, jina la Bwana libarikiwe. Kama ni mshirika utaelewa namna ya kubehave kanisani na kwa mchungaji wako. Kama ni mchungaji utajua namna ya kubehave kwa mwangalizi wako na kwenye wachungaji wenzako kule section. Leo tuna bahati mbaya sana mkurugenzi na maaskofu. Tuna bahati mbaya sana. Mungu anatubariki na analibariki sana kanisa kwa sababu askofu mkuu na kamati yake wamekuwa wakitabiri sana juu ya mafanikio na kanisa linabarikiwa mno. Leo kwa bahati mbaya tuna baraka Bwana ametupa, tumepata washirika wa 200, 300 huko kanisani. Au na kagari kako sasa kako vizuri, na kafunguo kananing'inia hapa, Una tusimu tuwili tu attach na vikao vya section hatuwahi tena. Leo uangalizi ni katikati ya kikao, alo, okay, ndio, yani napokea tu simu katikati ya kikao cha section na wala hainisumbui. Unagundua huyu anahitaji uamsho binafsi. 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 Wanaonielewa semeni amen. Kwa hiyo mwangalizi atajua namna ya kubehave na askofu wake, namna ya kubehave na wachungaji katika jimbo. Wanaonielewa semeni amen. Naomba nikwambie baraka za Mungu kwenye maisha yetu ni kubwa kuliko fikra tulizonazo. Yaani Mungu angependa atubariki beyond measure, zaidi ya vipimo, zaidi ya maneno tulionayo. Lakini kuna wakati akikagua huu moyo wa Timo huu nikiupa zaidi huu, mbona anasumbua huyu? Mbona anasumbua? Kwa hiyo unaweza ukaachwa na kakitu fulani kadogo tu, hutanyimwa chakula, utapewa kagari kamoja, utapewa kanyumba kamoja, washirika wasizidi 1000, maana inaonekana hutawahendo, utachanganyikiwa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unaelea kwenye maeneo fulani ambayo husogei zaidi kwa sababu kuna mahali umeshindwa kuuponya moyo. Bwana atupe kupona katika conference hii katika jina la Yesu aliye hai. Wanaonielewa semeni amen. Na hii itamsaidia askofu kubehave kwa askofu wake mkuu na kamati yake kuu na wale walioko juu yake. Mimi nimejifunza kila mchungaji ana mchungaji. Wanaonielewa semeni amen. Hayo mambo makubwa matano ni ya msingi kuyafahamu. Kwa nini tunajifunza uamsho? Tuviangalie sasa viashiria kuni za huo uamsho, ili tujue hapa pana uamsho unaanza kutokea. Tunaona nini?